Secrets of Heaven. Read understand.
Katika maisha ya kiroho kuna vitu utajisikia, lakini kuna vingine utalazimishwa. Kuna vitu utajisikia, najisikia kuomba siku 3, najisikia kutoa hii mbuzi, najisikia kusamehe, najisikia nipane nyumba, lakini vitu vingine hautajisikia. Mungu atakushurutisha, Mungu atakuoblige na kuambia samehe fulani. Mungu atakuoblige na kuambia toa kitu fulani. Nikauliza swali hivi, Abrahamu kumtoa Isaka ni kujisikia? Ni nini? Kulazimishwa. Katika akili ya Abrahamu hawezi toa Isaka, lakini Bwana akamlazimisha. Kuna mafungo na maombi ambayo Mungu anaweza kulazimisha. Kuna wakati unajua naenda kuibada, mimi narudia 12h juste asubuhi najiendea mkazi. Me kuna wakati Mungu atakulazimisha utoke hapa 18h. Usitembee na Mungu jinsi unafikiria. Lorsqu'on te parle sur les commandements, les commandements c'est un ordre. Haiko kusema mimi najisikia leo kuabudu, mimi najisikia kuacha dhambi, mimi najisikia kusamehe. Bingine hautajisikia, lakini Mungu atafanya nini? Atakulazimisha.
Secrets of Heaven. Read understand.
Mtoto alikuwa anakunywa bui zamani kwa kumfunga mapua, lakini kwa faida yake Yesu akawalazimisha, akamwambia mwingie ndani ya chombo. Mimi nafikiri Petro, unajua Petro alikuwa mtu wa kifua kifua, na alikuwa anajua kote kwenye Yesu yuko lazima akue. Kulikuwa Petro, Yohana, Yakobo, ndio alikuwa anatembea nao. Akamwambia Petro na Yohana, na nyinyi mwende. Juu Petro alikuwa anafanya mshauri shauri. Iko sasa alimwambia ile siku mwalimu hawezi bakia wapi, akamwambia Petro usinizoe, ingia mchombo uende. Siku mwenzako Petro. Petro akaingia mchombo, akabaki peke yake. Wanafunzi wakaanza enda. Biblia inasema akapanda juu ya mlima kwenda kuomba usiku mzima. Lakini sikiliza kitu kinanibariki hapa. Walipokuwa tayari ndani ya bahari, zero heure, aseme walipata zoruba, chombo ilitaabishwa, na inawezekana hii zoruba ilikuwa kali kushinda ile zoruba ya mbele. Bahati yao mbaya ni kwa sababu mwenye bali la mushaka alibakia. Bataambiana nini? Hapana, anatusakrifie. Huyu jamaa tumeonake sawa. Alijua kama hivi itatokea. Namna gani yeye anabakia. Na hivi ni mtu wa ufunuo, manake alikuwa anatambua tayari kwamba kutakuwa upepo wa hatari. Lakini Biblia inasema Yesu alikuwa naomba. Kamata leson mbili kabla sijafika fasi. Yesu alitembea na Petro kila siku. Mara hii ya kutembea na Petro. Mu maisha yako kuna siku utajikutanaka peke yako tu. Ujiattendre mkile kitu. Msituation moya hivi, unaweza kuwa na bandugu, unaweza kuwa na marafiki, unaweza kuwa na mume, unaweza kuwa na mke, mais il y a des situations yenye utajiraka wewe peke. Geukia ndugu yako mwambie kuna siku utajikutanaka peke yako tu. Ile lazima uijue. Acha kuegamia kwa watu. Ndaenda kwa papa niombee. Kuna siku utajiombea we peke. Ndaenda kwa mama loko anisaidie. Kuna siku utajisaidia we peke. Oh, consolation yangu ni fulani. Kuna siku inaomba ujikonsole we peke. Na ile siku itafika utaona tu labda haiko saa hii. Unaweza ona repertoire na yala watu. Mais unaangalia hakuna kukusaidia. Uko we peke. Na mwalikuwa anakutia moyo anakuacha barabarani. Na ile siku ikifika ujue mwalimu alikwambia. Kwa nini Yesu anapanda kwenda kuomba ye peke? Sababu ni nyingi, lakini ya kwanza alijua mfitiri yangu hawa mitume watanikimbia wote, na Goligota ndakuwa peke yangu. Kumbe nianze jiprepare kuelewa maisha ambayo yananisubiri kule mbele.
Siku utakuwa peke yako. Kuna siku ambao hata jamaa haitakuelewa. Jambo la pili kwa mitume, ninyi ambao mko ndani ya maji, mlimwamsha Yesu akatuliza zoruba, lakini hapa hayupo tena. Ina maana nitawaambia kiroho, kuna siku nitawaacha mwende ulimwenguni pote, nami nitakuwa juu kwa Baba. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa na imani. Haupashwi kuombewa kila siku, unatakiwa kujifunza kujiombea. Mwambie mwenzako, hata wewe ukiomba Mungu anaweza sikia. Mungu anaweza sikia. Mtu mmoja anipe amen. Nini ni watoto wa simba? Mtu wa mapepo akishikwa na mapepo kwenye nyumba, usinipigie simu. Pigia Yesu simu haraka, pepo itatoka. Kuna wakati magumu inapita, lakini unajiweka moyo peke yako. Kuko ma situation zenye hauwezi partager na mwingine. Mfano unakoyolaka ukitanda, unatelezeana watu nini? Namo atakufichikia siri ya mikoyo. Bakia na mikoyo yako na kashkush. Mungu atafungula njia ya kuimaliza. Kwa sababu kama ulituambia unakoyolaka, hata siku mikoyo inakauka, mwenyewe uliambiaka hata sahabwaka. Lazima msimwache vile ni kikoyozi. Kwa hiyo kuko mashida zingine za we peke na Mungu, na unaingia nazo mkaburi mpaka unaenda mbinguni. C'est ça la maturité spirituelle. Unaweza pitia situation difficile, unaomba mtu fulani msaada, juu ni pumbafu anakudharau. Ase msikione vile kinanipa lakini hakina kitu. Anasahau kwamba naye kuna siku aliombaka au kuna siku alisaidiwaka. Tokea voisin mwambie vingine vikunywe peke yako, vikunywe peke yako. Vikunywe peke yako. Ça fait mal mais quand même j'avance. Binauma. Juu kuna mtu ukielezea shida yako haitikaki, anasema acha kunisemesha. Basi ungelikuwa vile kama uko hivi. Niko vile na niko hivi. Basi mimi najua Mungu atanipigania ni Mungu peke yake. Binauma lakini mimi naachia Bwana peke yake. Kuna mtu aseme amen. Nirudie nyuma kidogo. Yesu anawaacha mitume wanaenda juu ya bahari wakitembelea chombo. Yesu anapanda wapi? Juu ya mlima. Kufanya nini? Kuomba. Kama uko juu ya mlima ya Mogoma, Lai Kivu iko wapi? Kila mwenye iko ndani ya maombi, shida yake inakuwaka chini. Ile uielewe tu, shida yako utaiona chini. Aseme mwa ile mazero mitume walienda tu wako vizuri, upepo wa mbisho unawashika. Mwalimu anakuja juu ya bahari, anakanyaga bahari, nageuka dali, anaanza tembea, iko na wafata polepole. Kuna batu mwa Goma bali kuprécéder, iko na moyen de transport, mais wewe ukajiconcentre mu vie de prière, waache waendelee, utawakuta biko tayari mu insécurité, mais wewe utakuwa mu sécurité. Waache waendelee. Mungu anaweza ruhusu watu wabaya waendelee, wafanye mandoa, wawine, wauze manyumba, kumbe biko na kuuzia wewe. Mais siku baraka yako itafika, utasema ah, nilizani nilichelewaka. Juu kuna mtu sai mwenye mnachuruzaka naye, yeye alishafungula biashara iko nasema acha leo niuzishe na kayafika, kumbe wewe kumilima Jehova Nisi. Sasa utafika utamdouble pale kwenye iko. Sema waendelee tu, waendelee. Upepo waseme watu wako nalalamika mule chombo inataabishwa. Biblia iko wazi inasema Yesu akakuja anatembea juu ya bahari. Saa ngapi? 0 heure. Kanzu ya mweupe. Kwanza uangalie 0 heure ni saa mubaya. Tena kanzu ya mweupe nao ni ya mubaya ile saa. Sijui tu unaelewana vizuri. Tena kuko zoruba, mnakumbuka vizuri eh? Kuko zoruba. Tena vitu ya hatari, hana bato lakini kunafanya nini? Mtamwazia nani? Batu wote wakaanza crier, mchawi, mzimu, fantôme. Mwalimu akalalamika akasema, msiogope, ni mimi. Akaikala kimya. Petro muyuai akasema, kama Ni wewe, niamuru nikufuate. Nafikiri Mathayo akamwambia utakufa mbio. Mathayo, watu vile wanakuwa tu magrupe bakudekuraje wengine. Ngosa Marko akamwambia ngosa uko na esprit de mort. Unatushinda shibote nini? Est-ce que ushasikia mtu kuna idea kumfuata? Utamfuata. Tena anadéclarer bien na préciser. Unifate, nikufate, niko nitembee na mie yuli ya mai. Pastor Amos, est-ce qu'on unajua pourquoi Yesu alienda kumilima kuomba ile siku aende juu ya maji? Parce que dimension ya kutembea yuli ya mai ilimoblige afanye sacrifice ya prière. Alikuwa hayatembeaka hata siku moja juu ya mai. C'était toute sa première fois kutembea juu ya mai. It was not easy. Haikukuwa rahisi sana. Alijua ndatembea juu ya mai. Il faut nijiprépare kwa maombi ya hatari juu mkila obstacle ya nguvu. Yesu alikuwa anaomba kwanza. Juu affronter Goligota. Alikuwa Getsemani, mnakumbuka vizuri? Najua tembee juu ya maji. Iliomba charge upako. Unajua maombi ni hewa. Na wakati mtu yuko na hewa, anaweza tembea hata hewa kwa sababu inashinda force ya pesanteur. Iliomba aombe sana ili atembee juu ya maji. Siku utapenda Mungu akutendee kenye ya kutendeaka, fanya kenye uyafanyaka na utaona kenye uyaonaka. Nani kuna amen zaidi ya voisin yake? Biblia inasema aliomba na makusudi yake ya kuomba ilikuwa ni kutaka ile siku afanye kenye yafanyaka. Me Petro yeye aliomba wapi? Kama ni wewe niruhusu kuja. Mi ningelikuwa mbato ningeambia Petro, Petro, idée ni ya bien, mais hauna nguvu. Mwenzetu vile unamwona anatoka maombi, iko na sheria ya kufanya vile vitu, mais wewe hauna nguvu. Petro ataniambia mwalimu, kaa kimya, mimi namuyua, mimi nisakuwa sina nguvu, lakini akisema neno, ile neno itanifanyia njia kwenye hakuna njia. Mimi nauliza Petro, kama uliua vile, pourquoi haukutembea mbele na ya kuita? Petro anasema mwalimu, ningeenda mbele na yaniita ndakufa. Mimi nikienda na alisha niita, mimi nakumbuka tena kuna siku nililoa samaki nikakosa. Mimi akasema neno na nikapata samaki. Manake pia akisema neno leo, njia itapatikana kwenye njia ikuwake. Usiogopake neno yenye Mungu anakuambia. Nani kona amen zaidi ya mwenzake? Geukia voisin mwambie vita ingine uiachie Yesu. Kuko vita yenye hautapiganaka. Kuko batu yenye hauta faire comprendre. Kuna vita za kuachia nani? Yesu. Unaambia Israeli kuna 3 millions de personnes. 3 millions de personnes. Juu bavuke bahari ya Shamu. Musa aseme tufabrique bateau ya kuvuka bahari ya Shamu. Ingechukua miaka ngapi? Fabrication ya bateau ya kubeba 3 millions de personnes hayakuwaka mdunia, ingelichelewa. Mais Musa alijua vita si vyangu, vita ni vya Bwana, atafanya njia kwenye hakuna njia. Siku utasikia uko critiqué partout, usijitetee, achia Mungu ile njia, ye peke ataifanya. Vitu ikikudépasser mkichwa, manake haiko domaine yako, ni domaine ya Bwana. Weka mkono juu, sema Baba, mimi nakuachia. Jugo na deni unashindwa lipo, unataji ua. Kula mzuri na usalimie mwenye deni. Na kama iko humu mwambie Yesu aishalipa yote. Baba, itawezekana yeye nizae, itawezekana yeye shida ishe, itawezekana yeye niolewe. Mungu atakupa ushuhuda kwenye ulikuwa we hauwazie. Petro alikuwa na experience ya kujua neno la Bwana lina nguvu ya kuumba njia kwenye hakuna njia. Nainua mkono juu. Sijue mtu gani mwenye anavurugika mkichwa asubuhi ya leo. Haujui watoto watasomeshwa vipi. Haujui maisha yako itakuwa namna gani. Bwana atafanya njia kwenye hakuna njia. Sema naipokea. Ndauzaka nyumba utaiuza. Ndaolewa ndaolewa. Ndajengaka ndajenga. Jamaa inakufaka na madiabete, wewe hautakufa nayo.
Jamaa ya uchawi, wewe hautalogwa mwa ile jamaa. Bwana anawajua walio wake. Niko naona Mungu iko na opere roho ya mtu moya, anatosha douleur mwa ile roho yako na anaweka furaha mwa ile roho yako. Receive now in Jesus name. Pokea furaha ndani ya roho yako kwa jina la Yesu. Furahi, furahi katika Bwana. Kuna mtu anipe amen zaidi ya voisin yake. Weka mkono juu, sema tutaenda mbele. Ujumbe ya leo ni ya baraka kwako. Na leo kabisa nimekuja na hivya. Na Bwana akanambia kuna mtu atasaidiwa asubuhi ya leo. Na kuhakikishia hautarudia jinsi uliingia kwa ibada ya leo. We ni mhubiri wa habari njema, we ni mwimbaji mkubwa, we una upako ndani yako na umeishi ahadi mingi hauna accomplissement. Utaishi accomplissement leo. Utatoka mwa hii samedi solution na accomplissement yako. Je lève ma main droite. Je prophétise et je décrète, je déclare comme ton père spirituel. Aujourd'hui, c'est ton jour. Aujourd'hui, tu dois témoigner. So eza na bato Nzambe akopambola awa eza yo. Loba eza ngai. Nzambe akobanda na yo. Nyonso oyo omonaka difficile, lelo ekozala facile. Nani atasema amen? Praise the mighty Lord. Kaa chini mwalimu aongee. Kiokevu aseme mwambie mwalimu ayaongea. Nitaongea na utabarikiwa, lakini franga zikuye kwanza. Ile ni bunga batoto. Miujiza yangu inaanza tayari. Oh, sipendake makuta, sipendake makuta. Ushanipa yo nikakataa. Pima uone. Kama ni wewe niruhusu kuja. Okay, tuulizane vizuri. Mwenye iko mubato na zorube na mupiga na mwenye iko na migulu, nani mwenye iko mwa insécurité? Wa migulu ni danger. Tuko pamoja. Mais mwenye iko mubato quand même, eh? Mnaweza sema mbo tuko tunapigwa mais quand même. C'est-à-dire kufata Yesu ni kutoka mu sécurité kwenda mu insécurité kwenye Yesu iko. Parce que sécurité kwenye Yesu haiko ni insécurité, mais insécurité kwenye Yesu iko ni sécurité. Sijui mimi naeleweka vizuri hapo. Nani alikuwa d'accord na Petro kufata Yesu? Personne. Roho yake peke yake. Mungu akitaka kubadilisha maisha yako, kuna wakati usiapprendre kusikia entourage, uapprendre kusikia roho. Peut-être sieleweke. Kuko ma détermination zingine, kuko ma engagement zingine zenye hakuna matakwaka d'accord na wewe. Mais roho yako inabakia d'accord na wewe. Parfois hauna besoin ya kusikiliza huyu ataniambia nini. Uko na besoin ya kusikiliza Mungu ameniambia nini, na objectif yangu ni ule mwenye iko pale. Petro akajua nikiuliza Yuda vitu itakatala. Nikiuliza huyu nani Andrea hawezi nikubalia. Leo ndasikiliza roho yangu. Mwambie voisin, jifunze kusikiliza roho yako, jifunze, jifunze. Jifunze. Dimension za kiroho za kina Abrahamu kutoa Sara, Patrick, kutoa Isaki. Kwa sababu Mungu tu angeambia Abrahamu, tafuta mutatua mnyumba yako munaona. Angitoa Sara. Mimi nasema bongo. Si alimtoa tena kwa mfalme wa Misri kule walale naye.
Angeambia tu Mungu Sara alisha Sara sana na hii machafu aende tu. Me Mungu akapréciser nipe Isaki. Hawezi ongea na Sara, alisikiliza sauti ya Mungu na akaitimiza. Mungu akitaka kubadilisha maisha yako, la première des choses, usiogopake risque. Usitafutake kujua avis ya mtu. Kila mtu yuko na avis yake. Kwa maisha yako, kila mtu yuko na avis yake. Kuko mwenye angipendaka ufupike kushinda kwenye huko. Kuko mwenye bunene yako inakwazaka. Kuko mwenye kichwa yako inasumbuaka. Sasa vya watu isikusumbue, usipende tu gisi uko wewe peke. Donc hata sasa unavala usiulize mtu nilivala, jivalie. Dunia haina liema. Mimi najivalia yangu bleu blanc. Kuko tu anasema sio anakumbuka masomo. Ni vile nilijisikia leo. Niulize nani? Kila mtu yuko na venye anafurahiaka maisha. Matatizo yenu kuuliza uliza. Jo vile niko nataka tolea Mungu naona batakwambia bamwizi wale. Jo vile natengea mjeni ya 3 jours sec, batakwambia estomac itaoza. Jo vile mimi nataka na soda wa JR, batakwambia utakufa mfront. Jo dunia haitakosa réponse ya kukwambia, mais we sikiliza roho, et c'est ça la détermination. Et puis mnaambie mitume wote wanakataa kwenda, Petro anaenda. Satu Petro anaanza enda. Yesu akaandika déjà mu livre akasema c'est lui le leader. Mwenye ataprêcher siku ya Pentecôte ni yeye. Mwenda achia clé ni yeye. Siku utafanya kenye bengine hawawezi fanya, njo siku utapewa kazi yenye bengine hawawezi pewa. Abajilombe yake cheo mkazi ya Mungu. Fanya kenye mwingine hawezi na utapata fasi. Ile ni ya kwanza. Ambia voisin tosha uoga. Naendelesha hii message yule pasteur alisema juu ya kutosha uoga. Vous savez que Mungu wa mbinguni niliwaambia siku moja hapa, Dieu donne souvent les places occupées. Unajua vile bishop? Mungu anapanaka place yenye iko okay. Kana silikuwa occupée. Mungu akawaambia nini? Nawapa. Sasa Mungu anaambia David, mimi nakupatia royauté. Ilikuwa vide? Si ilikuwa occupée? Est-ce que Mungu aliua Sauli? Tena chose grave, Mungu anakupatia fasi kwenye kuko bandit wa kabambi. Kisha Mungu anamwacha pale na anamuongezea afya. Kisha mpambane naye. Ukikuwa mtu wa boga boga wala wa huruma huruma mwa hii dunia, utakufa maskini. Hizi maparcelle tulinunua hapa zilikuwa vide. Pale kulikuwa quartier. Pale en face na la borne kulikuwa kanyumba kama mama anakunywa kama pombe. Sasa nikienda tu uliza bei ya parcelle. Ase, hey, pasteur, hautauzaka hapa. Utauza kote. Na hapa kwetu. Mama wa la borne akanambia, apôtre, ukiuza pale utakuwa unatoshia madhabahu ya pombe kumlango. Nikamwambia ndapauza. Mère mwa mjane alikuwa hapa pembeni. Nikamwambia hapa kwako ni ngapi? Ase 40,000. Ase na kwanza sitauzisha. Nyie msisumbuke tu. Sitauzisha. Nikafanya erreur, nikauzia wa mbele na wa nyuma, nikamwacha katikati. Ay, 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 ay. Juu nilikuwa na imani tu ya kujua kama ataichika. Sasa tulio kanishauza mbele na nyuma. Nikaenda muona. Akanambia papa, nishasikia. Ushauza mbele, ushauza nyuma. Sasa kanisa yako pitisha hayo yulu. Pitisha hayo yulu. Juu hapa hata mfanye haya. Dr. Fabrice ashanambia papa, mimi nalota tuko tunajenga kule. Nikamwambia petikia kwanza huko na hii machafu. Ulilotaka kweli? Mbona wenyewe unasemaka vikamate peti yangu? Na huko kabisa wa kulota lota. Hii ndoto yako iko. Hata sina mtu mwenye alota kilota. Akilota ni vitu ya kweli. Kanambia vie nilotaka. Kasema kama mimi uko na semence ya prophétie. Niambie kweli peti. Akanambia vie tuliko tunajenga matériaux hapa. Nikamwambia sasa matériaux mbele umera na katala hapa. Mère akakuya akanambia mubiro njoo vile hapa Mimi nishakwambia dosia mimi nawe kuuziana biishie pale. Juu nishaona kama nazoea fuyo ya kanisa. Sitapenda niamie kwa kanisa haiko. Nikamwambia mama, unanikwaza sana, sikwazika tu. Alikuwa na mtu mwase, mbona kama unataka tuuzie yako, utuuzie nyumba ya materio ya bei tutakwambia. Nikamwambia saa bei ya ngapi? Asi hapana, sisi tutachagua. Haiko we. Nikaangalia ule mere macho. Mere akanambia utauza ya materio. Nikasema moro deja inakuwa pa ya kwanza hii. Kutafuta nyumba materio kule Virunga ya etage ya mzuri sana. Bakanambia bei. Bei inasumbua kichwa ya hatari. Mwenye nyumba nana akia niona hapa. Sasa inakuwa rêve yangu nikusalimie. Nikamwambia na mimi rêve yangu tuuziane. Kuya hapa. Ile nyumba nikaiuza, mama akahama. Leo place yenye ilikuwa occupée inakuwa place vide na kanisa inekala pale. Na wewe kama uko parcelle yenye Mungu ashakupa na iko occupée. Kama kuna kazi Mungu alikupatia iko occupée. Mimi na déloger mwenye iko ile fasi. Teacher, you know for why God can give you that place? You know. Come. Yeye ni teacher wa anglais. Let me tell you something.
Okay.
You know for why God can give you the place as busy.
Yes, I know.
Why?
You want to see first who you are, what you are, and when.
That is not answer, bro. Ile haiko jibu. Sikiliza. Pourquoi Mungu anakupatiaka place yenye iko occupée? Parce que place yenye iko occupée njo place yenye iko belle. Sio kama inaeleweka vizuri.
Yes.
Kila fasi yenye iko occupée, kila parcelle yenye iko occupée njo parcelle ya mzuri. Sio kama nasema bongo. Usiulize fille wakiana kama iko na fiancé. Iko naye tu déjà, mais wewe tia kichwa. Mungu apanake vibaya, Mungu anapanaka vizuri, na kila kizuri kinapaswa kuwa. Unanisikia vizuri? Raison ya pili, mama Neema, juu place yenye iko occupée ishatumikiwa tayari, manake baisha kupunguzia kazi mwa ile place, we utafikaka hautajenga tena, mebalisha kujengea tayari. Nainua mkono juu, Mungu akupatie kwenye hautatumikaka tena, hautatumikaka tena. Saa mosi kuna ngoya auze parcelle, hautauza parcelle, utauza nyumba yenye ilisha yala, parce que parcelle ni stress. Mwalimu anaeleweka vizuri eh? Yesu ndio mwenye anaomba kumilima panda usiku mzima juu atembee yuli ya mai. Me Petro ataomba. Petro ataomba. Ah, hatutateseka shi wote. Kama wewe ulitesekaka juu kwa gisi uko pale, mtoto wako hana droit ya kuteseka juu akuwe naye juu sana. Mateso yako iandae baraka ya watoto wako. Hakuna maibu mwenye hii profesia hapa. Mimi nasema hivi, mtoto wako hata umoya asipitake musouffrance yenye wewe ulipitaka ndani. Samedi solution ya leo iwe baraka juu ya watoto wako. Nani atarukaruka iseme hii naipokea? Tulienda kwa masomo na miguu, watoto wetu watakwenda kwa gari. Wape watoto wako raha yenye wazazi wako wakukupatiaka. Angalia, watoto wako hawatafananaka mateso yenye wewe ulipitiaka ndani. Moi, j'ai beaucoup souffert dans ma vie. Je refuse pour mes fils biologiques. Je refuse pour mes fils et mes filles spirituelles. Je refuse pour ma fille biologique. Hakuna mateso nilipitiaka yenye utapitia amo. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Kwa kupigwa kwako watoto wako wamepona. Nipe amen zaidi ya voisin yako. Sema hatutateseka shie wote, hatutateseka shie wote. Mzee, unanielewa? Watoto wako watabarikiwa tena zaidi ya kawaida. Samedi solution ya leo ni ya prophecy.
Ça, c'est une prophétie. Ça, c'est un message puissant pour toi et pour ta famille. Hatutateseka shibote. Yesu ndio alikuwa kumilima. Petro alikuwa kumilima? Hapana. Petro anajua ni baba yangu alienda omba. Manake mwa ile prière ya Yesu muko aussi dimension ya Petro ya kutembea yulu ya mai. Kuna wakati ukijaribu maombi na shindwa, ita Mungu wa baba atafanya kitu. Kuna wakati Mungu hatakutendea juu na yua omba, atakutendea juu ya agano aliyofanya na mtumishi wake, na atasema kwa sababu uko kwenye ile miguu nitabariki maisha yako. Sasa ukitaka Mungu abadilishe maisha yako, tosha boga kuanzia saa hii. Il faut enlever la peur. I can't be afraid for nothing in this world. Siwezi kuwa na woga hata kwa kitu moja duniani. Juu mwa hii dunia utakufaka tu. Mwa hii dunia utasemewaka tu. Unapata kulonole mwenye kuna franga anataka kuoa, oh ni olewe kwa na mkamba, tutafute polepole. Ule ashakuwa na franga. Kwa na akili. Kuko wa bwana mnatafuta naye mnaanzia naye ku zero, siku anapata. Anakuonesha kama. Kwa hiyo msikuwe mnafikiri kama gisi Mungu alikuinuaka ndio atainua wengine. Mungu anainua kila mtu munjia yake. Tulisema zamani 10 plus 10 égale combien? Tulisomaka 10 plus 10 égale. Ok, 10 plus 5 plus 5 égale combien? 10 plus 1 plus 9 égale combien? Unaona kama resultat ni moya, mais formule haiko moya. Donc c'est-à-dire tunaweza pitia vitu yenye haifanane, mais resultat ni moya. Mimi nasema hivi, kama mimi nilitesekaka wewe hautateseka. Kama mimi nilizaraulikaka wewe hautazaraulika. Oh, ndakufa na hii magonjwa muaje yenye uko nayo, hautakufa na ile magonjwa. Mimi nakulapia, magonjwa yenye iko ndani yako haitafanya kazi kwa maisha yako. Bwana atakuokoa. Kama ni wewe, niruhusu nikufuate. La kwanza la kubadilisha maisha yako ni kutosha boga. Geukia deux personnes mwambie tosha boga. Sasa tuko naenda veillée, mubusiku tunaenda veillée na giza iko. Kila mtu anaogopa mwenye iko mbele yake. Mtu uko tu mbele yako shavala lukanzu la mweusi na uko na lujaketi la mweusi. Wewe ulishaogopa na alishakuogopa. Kama uyajua. Sasa kama ujue njoo unaanza jiimbisha na kobanga te. Ulishaogopa. Shitula haya atakimbia. Kila mtu anaogopaka. Sasa mimi nafika maisha yenye mimi sasikia woga, mimi na avance. Na utakiona kwamba kenye huko naogopa kumbe ni kia ovyo. Samson seko naenda munjia anasikia mungurumu ya simba. Mesana isogelea kumbe ni kitoto ya simba. Ingine shida iko na ukimbisa juu ya affronter. Ukiaffronter utaona kumbe hamuna kitu, ni kitoto tu ya simba. Ile ni siri ya kwanza. Sema mimi natosha boga. Okay, deuxième secret. Mungu akipenda badilisha maisha yako, fuata hii secret. Muko hapa? Kama hivi ndaeleweka hapa. Kana niende nifundishe message États-Unis. Na ningeenda fundisha États-Unis dengweshe. Hapa ndaeleweka. Bana critiquer ale mongi, banaita Yesu nani? Ah, pale wanamuita nani? Sana tembea juu ya mai. Fantôme. Fantôme si ni mzimu. Fantôme si ni mzimu. Banamuita fantôme. Bon, ile ndio tunajua. Mais mwingine tu alikuwa anaambia wenzake mule mubato, nishawaambia juu ya ugra. Ugra kwake mtu mzima. Amusiki yake. Donc mimi nakia calculer sasa kama alituambia tutangulie mumai juu yeye akuye nyuma azamishe mai. Makritiki na kwa trop. Kwenye watu wanekala 10 20 banasemaka tu. Njoo vile sema naona nakia na kanzu. Na anasema ni yeye tusiogope. Kifo yetu nafika. Moyo inafika. Mwingine akasema mimi nishabilota.
Ni basi mimi nazarawaka mandoto. Batu wanasemaka hapa. Mimi nazarawaka mandoto. Nilota siku mwana kuya hivi tu namuona hapa. Sasa tufika kwa kachomola lukinywa, lulimi katumeza shie bote. Mwingine akasema mimi sikulotaka memere mwewe na churuza mandala aliniambiaka. Ule mtu mnatembeaka naye hange naye atabaua. Critique ilikuwa ya trop. Mais Petro anatoka mwa ile bassin ya critique. Yeye anasema kama ni wewe niruhusu kuja. Unajua dimension yote ya juu batu wanakushakiaka. Mena ukiona wanashakia mtu sana, usikwake intimidé na dimension ya elevation ya mtu, na usikritikake elevation ya mtu, na ukuwe na imani ya kusema kama Mungu alimuinua, manake na mimi anaweza niinua kesho, nitoke mwa hii dimension ya critique, na niamini kwamba na mimi Mungu anaweza niinua. Sema tena mimi inawezekana. Njo shida yetu si Wakongomani. Unajua maison ya kwanza ya iPhone iko wapi? Amerika. Amerika ndio wanatengeneza iPhone. Mwenye nayo alikuwa anakula pome, akaluma pome hivi. Kisha kala kipande ka pome akasema, hii ni griffe ya bien. Njoo anatia kwa iPhone. iPod, ukisikia iPod, iPhone, uyue kama ilitoka mupome. Njo telefoni ya kwanza ya share dunia mzima. Bashinwa walipoiona hawakushangala, bo waliona tu, wakaona kapome hapa, wakaambiana tu hiyo. Oh, hiyo hiyo, maana yake na sisi tunaweza chapa hii. Na wakatengeneza nabo yao iPhone ya pirate na wakatia nabo kapome kao. Za mingi mnauzaka hapa ni za pirate bila kujua. Kufika ende wakasema hapana, tusie le pomme, tuige tu system, mais tutie ingine griffe. Samsung ville, mais chez tukiona tu iPhone, oh Mungu wangu, bulozi ya bazungu. Ase hii haiko pomme, hii ni 666. Unaona ba Africain kazi yao ni kudiaboliser kila kitu. Ase unaona hii? Sasa iko na diaboliser kenye iko nakyo. Chinois yeye akucritiquer mais aliimiter. Niko naeleweka vizuri eh? Toka mu groupe ya critique. Mwenye anajenga Serena ni mtu na anaenda kuesesa we. Mwenye iko na voyager ma Dubai ni mtu. Mwenye iko na sabia, kuko mtu hapa leo depuis kuzaliwa ya gusa $50,000 na uko hapa na uko na 30 30 na uko na 40 na uko tu naikala hapa, oh, beba fumu vile, beba lozi vile. Angalia dimension yenye unachukia, yenye unacritiquer hautaipataka. Mais dimension yenye una admire wala una envier, Mungu atakupatiaka nayo. Je lève ma main droite, je déclare toutes les dimensions que tu as déjà désirées dans ta vie, Mungu akupe nayo katika jina la Yesu. Oh my God, ulisha désiré million de dollars, usikufake bila million de dollars. J'aimerais voir les visionnaires, j'aimerais voir les visionnaires, wale ambao wanajua mimi ndakuwaka na million, les millionnaires. Mungu akupe nao zaidi ya kawaida. Kuna mtu yuko na amen zaidi ya voisin yake? Ambia deux personnes, usikritike, niige. Critique ya nini? Haiko magie. Mtu mmoja aseme amen. Si c'est toi Seigneur, ordonne-moi que j'aille. Niruhusu, niamuru, nikufate. Ya kwanza tosha nini? Boga. Ya pili, toka mcritique, lakini udésire ile dimension. Mwa hii dunia jiba kukritikia ilombe kitu. Na mimi sina hata besoin ukia kuniambia alinisema eju. Batanisema tu. Wa kwanza kusemewa mkongoni nani? Eh? Mimi namsema hapa. Vile mnapenda chongeana. Wa kwanza kutukaniwa mkongoni nani? Si ni rais mwenye iko. Bombele yeye hayakuwa. Nani alikuwa wa kwanza kutukaniwa? Si ule Yusufu. Pourquoi mtukane Yusufu leo? Haiko.
Siko wazi. Tokea voisin, mwambie bakuseme juu hauko, mwambie hauko. Hauko. Kwanza kutukaniwa mwa hii pays numéro 1 ni président de la République. Njoo wa kwanza. Bibi yake naye kuna tukaniwa juu akicheka tu na mtu anaposte. One pumbafu ya mwanamke, bibi ya mkuu yuko anacheka cheka. Kucheka ni zambi. Hana droit kucheka. Na mwa kanisa wa kwanza kutukaniwa, nipisha kwa tu mimi. Si mimi njo niko, wewe uko hapa. Siko wazi. Mimi njo wa kwanza kutukaniwa. Nikipita hapa na gari ya hey, magicien. Oh, mfumu. Nikizunguruka hapa, oh, frima. Mimi siyo hata dawa ya kivubo. Mimi siingia mu hospital. Mimi siyagusaka maji na maji sitaigusaka. Mimi maisha yangu ni Yesu na maombi. Mi siingia hata kwa mfumo kulomba dawa ya appétit. Donc mimi sina hata passé yako ya maboîte de nuit, mimi sina nayo, siingia mu boîte. Atuyachangia pombe na wewe. Mimi njo niko na mwili yenye haina machanjo. Mpya. Mewe machanjo kumugongo, machanjo kutumbu, machanjo mpaka kumaziba. So, sa unataka critiquer watu unaikala kimya parce que shie dawa yetu ni maombi peke yake. Dunia inaweza kusemea Kenya ujue mwanzo, haujue mwisho. Mimi njo niko na mwili yenye haina alcohol, mimi siyaonjaka pombe au sigareti maisha. Mewe uliokokaka mafafa yako ishakuwa noir. Juu hata uliokoka kama alikuongolaka meno muzambi itaota mwokovu. Utabakia papa Shaliki mapengo. Mais sasa kutukaniwa haimaanishi mtu iko gisi iko pale. Kutukaniwa inamaanisha kwamba dimension ya mtu inapanda. Parce qu'à l'époque, les gens pensaient que être un homme de Dieu, c'est être pauvre. Pour moi, je ne suis pas d'accord. Mimi siko d'accord. Sitatumikia Mungu maisha ya mendicité, maisha ya kutunga maunabii, maisha ya kujilombea mu maombi. Bwana bariki wa Kristo watukumbuke na shi. Sitajilombea vile. Ndatumikia Mungu kwa mali zangu parce que j'ai un esprit d'excellence dans ma tête et je sais très bien ce Dieu-là, c'est un Dieu riche. Ye peke anasema mu Biblia, l'or et l'argent m'appartient. Mimi nimtumikie na nikose viatu? Mimi nakatala. Il faut kutoka mu dimension ya macritiques kupanda mu dimension ya kuamini kama huyu alifanya vile, manake na mimi naweza fanya hivi. Inawezekana. Mwenzako anavalaka bien mkanisa, usicritique. Muulize kwa aliuzia. Huko mkanisa mwenzako ananuka ka parfum ka bien, unamuuliza ulipagala nini? Sasa kujo watu wanafika mkanisa, mtu ananuka wali. Unapashwa uliza. Una mumirago tunabana sana. Mtu anaulizaka unapagalaka nini? Mie ya harufu ya wali inanisumbua. Meweye mtu akinuka parfum ya bien, asi ashaanza gusa. Magicien huyu. Parce que mudunia ya leo kunuka mubaya ni mikoshi. Inazaraulisha mtu. Epi ni bulozi kuya kama kinywa iko nanuka mboko nasema sema mbatu. Hauko sawa. Unapasha usafi na heshimishaka mtu. Il faut kuwa propre ça yote. Je pense que la propreté n'est pas une question de l'argent. C'est la nature. Ni nature. Kwa msafi ni nature. So unaona gisu likuya tuko tunakombea. Utastuka tu siku moja ushaanguka humu bila programme. Juu batu wanaanguka bila programme. Kuanguka yote uswazi inakuwaka mapepo. Kwa kuanguka yenye nguvu ya Roho Mtakatifu yo peke inaweza kuangusha. Juu na mimi nishaanguka maombi na sijui. Mimi ndio niko naombea watu. Watu wako naanguka, kisha nikaombea pastor mwa akaanguka. Nikacheka. Kumbe naye alikuwa na nguvu za Mungu zikaniambukia na mimi nikaanguka. Bakanyangula na niko nacheka. Donc binafikaka. Binafikaka. Sasa banisha kunyangula vile kisha viatu unanuka. Unaona ni problem sana. Anakunyangula vile kisha unatosha harufu ya nguvu. Donc intercesseur anakuwa na nguvu ya kufukuza pepo juu harufu kuna mfukuza. Donc kuokoka ni kukuwa msafi. Mtu anapaswa kuwa msafi kuokoka. Hata unakia na kitambala sa ninja, mais il faut nywele quand même unaitengeneza sawa isitoshe harufu. Ile ni baba anaongea na watoto wake.
Kwa sababu kuna makanisa unaingiaka hapa haikuwake ile maarufu. Kuna nafasi unaingiaka machumba ya maombi saa ya louange unasikia mvuke moya hivi. Unasema hata sauna yenyewe. Sasa mimi napenda vile mko wasafi mroho na kumwili mwe wasafi. Ili itafanya utukufu kwa Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Sijue tena nilikuwa nasema nini, mnikumbushe. Mimi naeleweka vizuri. Ambia voisin usikritikake. Fanya gisi mwingine alifanya. Mwana kushinda dimension, mwendee. Ongea naye. Mwambie ulifanya yeye juu ifikie hapo. Il y a des pasteurs, ko pasteur moi alikia mu bureau pala anaangalia apôtre, mimi unipatie tu dawa. Yeye ashanambia nipatie tu dawa. Nikamwambia juu nasema hapa sisi tuko na makanisa. We mahubiri yako haishake mkinywa, haukaukake. Unakuwaka nani, ni mtu gani? Na tusha siku unajenga tena hapa, nipe dawa. Nikamwambia funga macho, akafunga macho. Nikamtia Biblia kwa kichwa. Nikamwambia uikamate saa 3. Asitaanguka. Ndachoka. Nikamwambia njoo dawa ile kama hutaweza hii manake. Mwisho akaenda usiku, kesho yake akakia na $50. Ase nilikulota Mungu ananionesha wewe. Ananiambia aseme ni mlombe Mungu msamaha, yeye amlombe Mungu msamaha. Nikulota natia mgulu yuli ya volcan, memoto iko nashinda kukuchoma. Kisha Mungu akanambia mchaguliwa wangu huyu. Nikamwambia si unaona sasa, usiwazi yake mtu Kenya ujue. Mtu aliitwa na Mungu, Mungu anajua sababu. Toka mkritike. Toka mu dimension ya kukuwa intimidé wala complexé. Mtu anatembea juu ya mai uanze kumke parce que kila makritika kana kuwa complexé. Ukikuwa complexé lazima utakritike tu. Fanya kenye mwingine alifanya. Mwenzako akiumbiwa mrefu, usikritike urefu yake, ni yake. Kama wewe uliumbiwa mfupi, shughulika na kimo chako. Mungu anajua sababu. Mwenzako anatembea mwili natikisika, haiko probleme yake. Mungu ndio aliumbaka vile. Kama yako itikisike, tikisa roho na maisha inaendelea vizuri. Tosha complexe mroho na utukufu itarudilia Mungu. Anavala sipere yake, vala Dubai yako. Kama hauna Dubai, vala Birere yako, nao ni mugini. Siku tu ya baraka itafika na heshima itakuonekania. Mimi si ya kuwaka complexe mu maisha. Et je rêve toujours grand. Mtu mmoja aseme amen. Troisième chose, fanya hatua. Pastor Amos njoo yuko pale, njoo Petro yuko mumai. Mie Yesu niko hapa. Si ni exemple. Usiniite hapa Yesu asinifanye mbaya. Ni example. Pastor uko Mubaraka. Kuya. Yesu amkamata mkono. Pastor shima. Pole pole vile Petro alitembeaka. Jo unatembeaka sa komanda. Kia pole pole. Moya, mbili, tatu, ine. Twende tu pole pole. Haiko natembea. Pale haiko kumurago. Pale mwenzetu iko yule ya mai. Mko mnaitika watu. Iko yule ya mai. Kuya tu mzee. Okay. Okay. Mnaona kwa anafika. Mitume wengine biko wapi? Bakia pale mzee. Eske mtume mwingine alitokaka hapa? Ase ah. Sio kama mnanielewa vizuri. Kuko tu mwenye alisemaka sengwa na mie. Eh? Unaona viwerere tu ni viwerere. Mu maisha kwa tu mtu mwenye hata aone mwingine anaendelea, atabakiaka tu vile. Juu mimi ningelikuwa nikisemaka Yesu ni mtu anatembea. Na mimi kwenye alipita niko naambia Petro ningoye tukutanane. Mimi ba Mathayo yuko tu hi hi hi. Na naenda wa anaweza. Ase mwingine ase hapana hawezi, ashampatia naye kwa ile boro. Banazoea tembea pamoja, ashapatia viki. Unaelewa? Hakuna hata mwenye anaenvie dimension. Okay, tunaogopa Yesu juu ni Mungu. Petro naye ni nani? Si mwanadamu. Pourquoi tusifate huyu mtu naye tupime? Mibirere tu binakuwa pale mama Petro analoga. Naambia bibi yake. Sasa Petro yeye yuko anaenda sana tafika kwenye Yesu iko. Kuna kwa hii mazoruba ya mubaya, mnavikumbuka vile kina kiasa kikilima.
Kakia katikati ya Yesu na Petro kafanya fiu. Petro akakumbuka se Yesu, niko baharini. Kwenye kulikuwa ile dale ya kiroho kukatoboka. Paf! Akaanza tumbukia. Meangalia sasa Yesu. Yesu akamwangalia akacheka. Petro akaanza kulalamika, Mwalimu, niokoe! Sikia. Petro asema kule nyuma Mathayo ase, bakokoe. Tulikwambia. Iko sa kulikuwa tu wa Roma ilikuwa nafanya Yesu hivi macho. Kakome. Mwalimu. Mimi nafikiri akaambia Andrea na iko na chate. Haoni Petro anasema basi mimi ni mtuma. Azame kwa tazamia. Mais ça tuambiane bien. Petro ni garçon wa Ijwi. Petro anayua ogelea. Petro anayua gisi mtu ananawaka mumai. Pourquoi anaweza ambia Yesu niokoe na anayua ogelea? Petro alikatala dimension ya kuogelea. Alikatala ancienne dimension. Alikatala vitu ya zamani. Pierre akasema aujourd'hui je ne peux pas faire la natation. Aujourd'hui je refuse l'ancienne dimension. Je dois marcher sur les eaux. Mu maisha il faut ukatala vya zamani. Kama Mungu alikutosha mu pieto, sikwake tena pieto. Kama ulitoka mu locataire, hapana kwa tena locataire. Vya zamani ni vya zamani. Pierre akasema Baba niokoe, hata niko mwesheke, sitaki nirudilie vya zamani. Mnifuate bien. Petro atuyamaliza. Tungali na wewe mzee Petro. Mnifuate bien. Eske mko hapa? Ambia mwenzako vya kurudiliana ni vya mubaya. Hata mwabi ya baba ex hivi. Bikiisha viishe tu. Mtu hawezi kia tena après 5 na milomo, oh, nilikulota waviwa. Mwambie ulota tate yako. Ya kale ishafanya nini? Ça fait trop mal. Ulikuwa na gari ukuwe pieto. Unazaraulika sana. Unazaraulika sana. Wewe tule mosha zuia maisha ya madansi ya kiroho tena ule uko mbwate de nuit. Kutikisika yenyewe na kushinda paske mshakuwa na mifupa ya Yesu mwe. Kurudilia vitapikio vya mbaya sana. Mkristo kuna nuka harufu ya pombe mkanisa. Pumbafu sana. Amen naisha. Vya zamani kupigana mnyumba bibi na bwana, vitu ya zamani sana. Kushikunjia tu mkabibi kamwaka mfupi kofi ngumi. Mimi nikisikia unapiga bibi yako mimi nakusukuma saki. Uende ingie mtimu ya wazalendo. Vya zamani sana. Mwanamke kutombokea bwana na iko anasema. Na unaombaka mwa kanisa, vitu ya ovyo sana. Bwana apendake bamkontredire hata anasema bongo. Ukwetu anasema ndio ndio bwana ndio. Andre ndio. Ndio bwanangu ndio. Sasa mnafika mshamba naambia Andre, hii bongo utaachia si ugani. Njoo anakuambia pardon. Kumbe na wewe unanisema bongo pale. Mtuna bwana mke washindikana, bwana yuko anasema mbele ya watu ase ah ah. Mimi utanitia mubi yako. Sema kweli baba Mganza. Utapoteza ile ndoa. Bwana ni chef. Ambia voisin acha vya zamani. Bishop, kuna vitu ya zamani ukikumbuka bien. Sasa tuko tunakomala, tulikuwa tunatia parfum au kambegu kamwa hivi manguo. Kalikuwa anaitwa nini?
Mafalisi.
Mavalize hivi. Mnakaona tena? Wewe unganaitia. Si ni vya zamani vile. Kuweka kango kuvala dimanche ni vya zamani alikuwa yake tena. Na wewe vya zamani havitakurudilia tena kuanzia leo. Yesu niokoe. Yesu anaenda anashika mkono wa Petro. Nitege masikio. Petro anasimama tena. Miguu inakaza. Petro anaangalia kwenye alizama saa mtu. Nini ilikuwa hapa? Mbona kunakuwa sawa? Yesu anamwambia usiogope, una imani haba. Okay, Yesu anamkamata brrrr. Banaingia ndani ya chombo. Paf! Zorube naishi.
Soma Biblia vizuri. Walipoingia ndani ya chombo, paf, zoruba inaisha. Tuulizane hivi, nani alileta ile upepo? Tunaelewana vizuri eh? Ile tu kuingia paf, Petro ikala, zoruba inaisha. Kimya. Nafikiri Mathayo akanyota Petro, asiona ponyoka. Ase, leo ilikuwa kifo yako Petro. Petro akamwangalia akamwambia, okay, me hautaandikiwa watu walitembea yule ya mai, mie jina langu ndio itaandikiwa. Angalia maisha, hata unaeshue mais ueshue bien. Sio niko naeleweka bien. Maisha vraiment hawa watu wanakuwa wanafanya mazambi za ovyo ovyo. Na wasikiliaka huruma sana. Wanaambia mtu mzima azini juu ya sambusa. Mtu mzima aibe telefone. Una mtu mwenye aliiba 1 million de dollars mu konti. Anakufa kuzambi nyana yua. Na wa 1 million de dollars bakimubana abamuwaki. Mweno anambembeleza, kuya kuya tuongee. Uliiba ngapi? 1 million. Asema ukinipa hata nusu. Aba mwizi banachomewaka ni aba mwizi ya ma sikwambia wende iba 1 million, niko nakupa exemple maisha. Kuko vitu ya haya yenye wanaweza kusema ke mama fulani anatokaka na garçon mwana anatuza kalanga. Kuko vitu moya ya ovyo sana. Garçon mwa maziwa msashe. Ndio anatokaka naye. Vitu ya bure. Fiancé mwako nakia kula kwenu kila siku. Niko nauliza kwa telefoni marage ya hivyo. Vitu ya bure sana. Na akifika anatosha viatu anatia miguu kumeza. Viatu anatosha nani? Anangoya maragi na hivya, kisha anakula, anaacha nusu, anasema sema mtafutie sachet. Kuko garçon ya roho mbaya huko. Mnitafutie sachet, mnampatia na sachet, anatia maragi, anatia na supu, kisha anambia niombe na mere transport. Siwezi enda hivi. Unakufa kunini? Umweni bakie kwa Yesu. Kuko mabulozi ya ovyo ya ukula nyama ya watu. Naambie mtu mzima ajilogie fie wake. Ujilogie mtoto wako. Bulozi moya kama ile lungu ina existe vraiment na carence ya mandege iko Mkongo. Uza lungo 10. Ti yako kompanyia yako. Ale 3 personnes Kinshasa, 3 personnes Kinshasa. Si mimi nafikiri vile ndio inaweza kuwa sawa. Eh? 3 personnes Kinshasa. Eh? Bulozi ya Mkongo njo ya ovyo manake. Oh, balozi bakupigana maradi, kupigana tuko muvita. Mshasikia radi? Unaona, ndio maandiko yanasema msiache mlozi kuishi. Balozi watu wa bure sana. Analuga fio wake asiole wake. Anakula mtoto wake. Zambi moya. Unaambia ukose mbingu juu ya kusemana. Kuikalia tu mtu kuna kritike Mungu anasema hautaingia mbinguni juu ya kusemana. Ulikufa kunini? Kisha wewe na Sindi mwende kujenamu. Tena bahati yako mbaya Sindi anaokoka mbele ya kufa na jende yake mbinguni. Kisha wewe na matelefoni ya mkanisa unaibaka unaenda kule kujenamu na ulikuwa msamdi solution. Unaona kama ni vya ovyo sana. Kuna vitu moya bure bure wa maisha. Nataka niambie mtu mmoja maisha yako nakwenda kubadilika leo. Lakini prinsipe ya mwisho njoo hii. Mu parcours ya changement ya maisha, Mungu akitaka kubadilisha maisha yako, nilisema ya kwanza usiogope. Unakumbuka vizuri? Il faut enlever quoi? La peur. Ya pili nikasema faut kutoka mu groupe ya critique mais wende upime gisi mwenzako alifanya. Ya tatu mimi nasema fanya hatua. Try your step. Fanya hatua. Usikale fasi moya. Mungu nibariki, hapana. Anza piga benye yako. Mungu nibariki, hapana. Churuza maziwa yako. Mungu nibariki, hapana. Churuza mai yako.
Mimi nawaambia bien, ndaufundisha kesho hapa. Hata wewe ni mwanamke uko binti, usingiake kwa mariage na una ekonomi yako, utazaraulika. Niko naeleweka vizuri hapa? Tu es une femme, tu es un garçon kunyumba, hata baba yako ni patron, il faut kuwa na ekonomi yako. Unajua bikikatala hapa, hii itanisaidia. Fille moi alifanya mariage juzi hapa, anakia niambia nimwombee. Papa, mimi naolewa, Mungu ashanibariki bwana. Unapata bwana. Aseni capital yangu shapande kwa $300,000 papa. Unaona elengi elengi. Wewe unaolewa mu maskini, unaingia mu mariage, unafika mundoa, ile siku ya ndoa gatoto ilibaki unasukuma kwenu. Unaona vitu moya mazarau. Muye yuko nauliza mulushungi na asha lukamata hivi. Zile gato ziko wapi? Na zile kado ziko wapi? Msipelekee kule kwa mamloko na kwa myomba paluku. Unaona deja unaingia fomu ndoa. Mwele mu nuit de noces mnaanza ongea mu compte yako mko ngapi? Et puis moi je pense pourquoi mnakuwa mna signer communauté de biens na una bien. Haya. Escroquerie. Kwa na yako. Na ile inawezekana. Mtu mmoja aseme amen. Hii point niko nataka kuongea mwisho ni hii. Unapaswa kuwa na confiance na Yesu hata watu wanamuita mzimu. Nitasema hivi, kama kuna mtu mwatakuwaka baraka kwa maisha yako, usisikiake kritiki ya pembeni juu yake. Anaweza kuwa mzimu kwa wengine, mais pour toi c'est une bénédiction. Anaweza kuwa farao kwa wengine, mais pour toi c'est une bénédiction. Jikaze katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili kutokusikiliza aba anamsema namna gani, mimi namjua namna gani. Usiogopake esheke kwa maisha yako. Ushalote unaombea kilema anatembea. Lamuka asubuhi petit frère, tafuta kilema. Tafuta kilema mbarabara, unasema we uko kilema miaka ngapi? 7. Okay, tia beki yule. Oh, beki ni tie juu ya nini? Mwambie haiko njo nililota. Bakia na mabeki yako. Tia beki yule, anatia, unamwombea anaanguka pafu mbele ya watu. Unafaa hivi. Unasema nilikuwa napima. Basi utajiua. Jibu tu ni moya, nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa napima. Acha niwapatie ushuhuda ya mwisho tuombe. Nafanya mkutano mstadi ya Kadutu Bukavu. Ile sepake babangu wa kiroho alishakufa Kabunga. Ndio alikuwa mentor wangu, alikuwa anabakia. Anakuya mkutano sepake yote, maselpa, Bukavu yote. Mwenye alinipa franga ni Dr. Mukwege. Tulikuwa na Swaziland. Akaona mimi nahubiri kule, kuna nibebea Biblia. Namaliza hubiri, mzungu anakia na mshwari, kuna nipanguza hii. Yasho shana chipagala naye mzungu. Yasho yangu anasema ça c'est l'onction. Nikataka tosha na ya hapa nikaacha tu. Sasa Mukwege akaniambia, haya mimi najua ile mkutano itakuwa fire. Batu wanayala. Premier jour nilitoka kunyumba niko na kiu ya kufanya deliverance. Ninaona watu, mimi nasema hapa nikianza sema vya kuomba bikirate, maana nakuwa na madharau ya watu yote. Nikapreshe tu, nikaacha. Deuxième jour nikapreshe. Troisième jour nikasema kitakuwa kikubwa. Mimi naachilia moto. Ale moto moto. Watu yuko naanguka nje ya stade. Mtu mweko anatembea nje ya stade, moto ya mubaya. Alikuwa mnyangulia mu stade. Huyu anaanguka, alikuwa na bele eseni ya masambusa. Anaanguka. Mwa ile gloire nikaona vilema pale. Kafata kilema mama, naona kama ni wa mupya. Nikasema kameme huyu hawezi nisumbua sana. Kamfuata. Hai, tembea. Mwenye alikuwa anamleta akanidécourager. Akanambia masikio, Simba, Nikamwambia nini? Ase hautaweza. Ase iko hivi 14. Nikamwambia 14. Ase 14. Akaniambia si niko machuma migulu. Ah, nikasema asante Yesu, nikamwacha. Sasa mimi namwacha. Mtu ni mtu tu. Nikafuata mtoto kidogo. Anatembea. Mtoto anatembea. Batu yuko nashangilia mtoto anatembea kilema. Ule wa 14 yeye peke anashimama. Sana simama na nageukia batu. Nishamwombea, nishamwombea. Nishamwombea. Njoo huyu, nishamwombea. Anakia atupa mabeki, anashangilia. Njoo mimi nasema nilimwombea. Nilimwombea mie. Nilikwepa. Nilikwepa. Mungu alipenda ni prove ke haiko mimi nafanyaka miujiza. Yeye ndio anaifanyaka. Kilema anatembea. Nikamwambia watu mwenye magonjwa aende apimishe. Fie mwana pimisha sida pendant 7 ans. Sida inapona. Anapelekea mchungaji Kabunga, anamwambia mimi nilikuwa na ukimwi negative. Kusikia zile ushuhuda. Jeudi Bukavu na kwa fasi wanaita heri kwetu. Heri kwetu kuko vilema ya kila aina. Bakabatangazia bote. Bakamwambia benzenu yuko napona huko. Mimi nakwambia jeudi 10h stade Shayala vilema. Reverend Uzafati akaniita. Akaniambia papa, tuko ku stade huku lakini hali haiko bien. Nikamwambia instrument nakufa. Asa haiko instrument. Nini? Asa vilema iko hapa. Nikamwambia usiogope. Sasa mimi nakuja na gari, naangalia ku gauche vilema. Ku droite bima biko sa V, pengine biko sa Y. Ah, mimi nasema hata vilema yenyewe. Mimi nafika, mimi nahubiri, mimi nasema leo mimi sitafanya yangu ya maombezi, nasikia mwili inachoka. Kumbe nishaona ba adversaire ni babaya. Na nasema tu ale moto itembee. Moto inatembea, tunaanguka anguka pale. Vilema vinaanza niangalia. Mimi nawaambia nini? Mimi nawaambia leo hakuna maombezi. Leo tutafanya maombezi siku Roho ananisaidia. Nikarudia nilikuwa naikala kunyumba 5h. Kuna kia kilema wa mkarai. Unaona pale vilema wanatembelea mabido. Anagonga mlango. Nafungula hivi. Iko chini na bibi yake na bebe. Mimi namwangalia, naambia nini? Asoniponyeshe. Mimi namwambia basi ni kustadi hapa. Mimi naambia uponyaji wenyewe kustadi. Asi hapana, nilikia na franga yangu ya shukrani. Utaniponyesha tu. Nikamwambia ziko wapi? Akagusa mfuko, akanipatia $20. Nikamwambia unashukuru wewe na uyapona, senda pona tu. Basi ule kilema uliponyesha jana ni wa nguvu kunishinda. Na mimi utaniponyesha. Bo franga kama mimi siwezi kataa. Nikasema unipatie tu me. Tuonane sasa kustadi. Asi hapana. Uko nafasi seminaire ingine masubuhi ku Calvary, ndalamkia ku Calvary, nikamwambia sawa, kia ku Calvary. Utapona. Tena kwa wafusha kula franga mtu kisha asipone. Sasa usikilize. Niko naingia mkalvari hivi nakutana balozi mbatu wabaya sana. Papa mwa alikuwa mkubwa wa sekanta. Baisha mkunja balozi banamtia kukinga hashimamake na atembe yake panda 18 ans. Anakuwa sa mtoto wa 6 ans. Katumbu kana vimba banamtia hapa. Ule kilema wangu mwaliletea franga na iko pembeni yake. Na wengine tu vilema wenye bana programme nao walikuwa pale. Sasa niko nahubiri, biko njo mbele yangu, manake niitike nikatale. Ndabaona. Na misa mwanadamu deja nisha calculer que huyu wa mtulikuwa naye depuis jana. Unda mombe tu atashimama pasi ya upako ya vilema Mungu alinipaka. Mimi nikaangalia uvie mwashakunja. Nikauliza kwa malkia na nini nasumbua papa, akanielezea shida, akainenepesha. Sasa nikamwambia ulikia naye juu ya nini? Mjenda kwa hospitali sasa mahopito zote tushapita. Nikaenda tu miza, nikamsogelea yule papa, tumigulu tupata basa mianzi. Nikaanza gusa tumigulu, nikasema sasa migulu yake ilikuwa hivi, akalalamika. Nguvu inaniingia, nguvu Nikamwambia shimama, akashimama. Akaacha kinga, akatembea. So kilema wangu njoo akaniangalia sasa, mimi nilifahamu Mungu nini? Mimi nilifahamu Mungu nini? Nikamgusa naye kumwombea. Hakushimamaka. Na mpaka leo hakushimamaka. Na ile franga nikaikula, basi nifanye nini? Donc mwa hii kazi usiogope échec. Échec inaweza kuwa haiko wewe ndio problème. Mimi nikikuombea kama upone, hauna bahati na usiniulize. Sitafanyaka miujiza ya bongo kwa maisha yangu. Sitasingiziaka Mungu. Akitenda anatenda, kama atende hasitende, me hatutamwacha. Hii maneno niko nasema hapa itabariki maisha yako. Geukia voisin mwambie fanya hatua usiogope. Hivi tu yenu nasema fille haizi super garçon. Ushaona garçon mwanapenda fata ai. Msalimie, mwambie habari, nilikuwa nakusalimia kaka. Unajiendea, si ni hatua ile ndio. Me kuikala huku, kuikala muAfrika ni shida sana. Kuko mainchi zingine fille tu anakuambiaka I love you. Naambia mimi sikupendi, asa merci beaucoup mais nishakwambia. Unaona, menyie hapa ushaona mtu, ushamupenda unakuwa tu maombi na mkokota. Roho ya Fabrice hii naileta. Fabrice na mkokota. Fabrice utamkokota huyu. Njoo tuona garçon anaamka asubuhi mikono inachoka. Kumbe Ale Dumbe yuko wapi? Balikuwa na mkokota. Mie fie mwa 17 ashanitabiria. Na niko na ubiri. Mwanadamu, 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 mwanadamu. Akanirukia. Pa mwanadamu. Unapata mke wako leo. Nikamwambia iko wapi? Ni mimi, ni mimi. Nikamwambia nitate yako. Pima. Tushimame.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.